Dakika moja.
Kwa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Riggy G, Waziri Eugene Wamalwa, masenators na wabunge, pamoja na Reverend Daniel na kanisa. Ningependa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na nishukuru kasisi wa leo kwa sababu ya ile neno ametupatia. Vile mheshimiwa amesema, mimi ndio naitwa Victor Munyaka kutoka Machakos. Wapo mbeleni nilikuwa nafanya kazi na huyo Ruto, lakini nishaondoka huko nikarudi kwa party leader wangu Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, pamoja na hii United Opposition ambayo pia Riggy G yako. Niseme vile Mheshimiwa Makali Mulu amesema, mimi nilikasirika sana wakati niliona jana wabunge na viongozi wakiongozwa na Honorable Kindiki. Na mkumbuke huyu Kindiki ndio alianzisha maneno ya kuua vijana last year akiwa minister. Niwaambie President Uhuru Kenyatta ako na uhuru ya kukosoa hii serikali. Ile alifanya juzi ni kusema ile makosa hii serikali inapelekwa na William Ruto na timu yake. Na mimi niseme Uhuru Kenyatta is a free man because in the last 10 years he did not commit any crime. Hakufanya uuaji yoyote. Uhuru hakufanya uporaji. Uhuru hakufanya mambo ya corruption na tribalism. And that is why he is free today. A time like this, after 2027, 3 years later, nakwambia Ruto pamoja na hao viongozi wengine watakuwa Kamiti. Kwa sababu wamekosea Wakenya, wamepora nchi hii, wameua watoto wetu, ni wa kabila. Kwa hivyo wawachane na Uhuru, aendelee na retirement yake na akosoe mahali anaweza kosoa. Your Excellencies, I think we should propose amendment to the Constitution, Article 143(1), which gives immunity, criminal immunity against the president. Because in case you have a rogue president like the one we have, tutavumilia miaka 5 kweli? Hatuwezi vumilia. We need to amend that constitution so that we behave like Brazil, South Korea, Israel, and France. So that president akifanya uuaji, uporaji, anaweza tolewa kwa kiti by mahakama na apelekwe huko jela. Kwa hivyo mimi nasema Machakos na Ukambani huko tumesema ni one term. Na nyinyi huko Maa community mnasema nini? Mnasema nini? Asante sana, Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Victor Munyaka, tumpigie pia makofi. Na tuko na aliyekuwa mbunge wa Kasarani.